Awali yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza mechi salama, japo kuna mchezaji wetu mmoja Hussein amepata majeruhi, lakini naamini sio majeruhi makubwa. Kiufundi mchezo haukuwa mbaya, wapinzani wetu walikuwa wazuri, kwa sababu sisi tulikuwa tunacheza mpira wa chini na wenyewe wakaona tunacheza mpira wa chini, wakawa wanapiga mipira mirefu ambayo iliweza kutusumbua, lakini kuna kitu kilitutoa mchezoni kidogo, kwa sababu wapinzani wetu bahati mbaya dakika za mwanzo walipata penalti, na jambo ambalo hatukulitegemea, timu haikutegemea. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi tukawarudisha mchezoni, wakarudi mchezoni, tukasawazisha, wakapata bao la pili tena, tukarudi mchezoni tukasawazisha, lakini imetokea bahati mbaya goalkeeper ali lose concentration, wamepata goli la tatu na wapongeza wapinzani.
Kwa matokeo ya leo, Copco tuione katika namna gani?
Copco bado ina nafasi, naamini ina nafasi. Tumepoteza mechi, ni mechi yetu ya tano kupoteza, lakini kwa performance ya timu na ligi inavyoenda, naamini bado tuna nafasi. Wanamwanza waendelee kutusapoti, sisi bado tutaendelea kupambana na tutapigana mpaka tone la mwisho. Naamini bado tuna nafasi ya kupata nne bora.
Jumanne Chale, coach wa Ken Gold. Nimefurahi kupata matokeo kwa sababu approach tuliokuwa tumekuja nayo imefanikiwa. Tulijua Copco wana uwezo wa kumiliki mpira, sisi tukawachia wamiliki ile kila nafasi tukiipata sisi tuitumie. Tumekuja na approach ya mipira mirefu ambayo kwao ilikuwa ni tatizo. Na hata mwalimu wao nadhani anakiri kwamba wao tuliwaachia kumiliki mpira na sisi kila nafasi tuliopata tumeitumia. Nawapongeza vijana wangu kwa kazi nzuri waliofanya.
Kwa maana hiyo umeridhika kwa kile ambacho uliwaelekeza vijana wako kwenye mchezo wa leo na wamekitendea haki?
Wamekitendea haki, nimeridhika kwa sababu tulikuwa tunajua tunakuja kukutana na kitu gani. Sijui umenielewa eh? Hawana tofauti na Pani, hawana tofauti na Cosmopolitan. Type yao ni kucheza pasi fupi nyingi, lakini sisi tunaangalia timu tunaokuja kucheza nayo. Sijui umenielewa? Tumewaangalia Copco tukajua wanapiga pasi fupi, sisi tukaja na mipira mirefu. Ndio amenipa ushindi leo. Kwa hiyo tunashinda game na furaha na bado naongoza ligi.
Wana Mbeya wanaokutazama na kukusikiliza unawaambia nini kuhusiana na Ken Gold?
Nataka niwaambie tu kwamba Ken Gold ni timu yao, ni timu ya Mbeya, waisupport kwa hali na mali.
Malengo yako vile vile?
Malengo yetu yako vile vile, bado tunataka tuendelee kuongoza kundi.
Mwalimu, baada ya hapa mnacheza mwingine hapa wiki ijayo dhidi ya Pamba. Labda ni kwa performance ya vijana ulivyowaona na Pamba ulivyowafuatilia pengine.
Nadhani approach ya mechi ya Pamba itakuwa ni nyingine kulingana na hii. Sisi hawa tuliwajua tunakuja kukutana na Pamba, tunajua tunaenda kuja kukutana na kitu gani. Sijui umenielewa? Uzuri wa Pamba ni wachezaji wengi wazoefu ambao wamecheza kwenye ligi kuu, wameshuka pale chini. Walimu wao nawajua ni walimu ambao wamekaa na timu za ligi kuu nyingi tu, wamepandisha timu nyingi. Kwa hiyo najua kitu gani tunaenda kuja kukutana. Kwa hiyo approach ya mechi ya Pamba itakuwa ni nyingine kabisa, sio hii ambayo mmeiona leo.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.